إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، لقد سبق الحديث في الجمعة الماضية عن وجوب دعاء الله وحده، ونتحدث في هذه الجمعة عن آداب الداعي وشروطه، أو آداب الدعاء وشروطه. Watukufu wa Islam, tumezungumza khutba iliyotangulia uwajibu wa kumwomba Allah tabaraka wa taala na kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake. Tukasema ya kwamba aya zote ambazo zimekuja katika Qur'an kwa kuamrisha watu waombe kwa neno dua au kukataza kumuomba asiyekuwa Allah au kuwasifu wenye kuomba, tukasema ya kwamba yanakusudiwa mawili: dua kwa maana ya ibada na dua kwa maana ya maombi, kumtajia Allah tabaraka wa taala haja yako au kumtaka Allah tabaraka wa taala akulinde kutokamana na madhara ambayo unayaogopa. Hii inaitwa duaul mas'ala. Na kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa majina yake na sifa zake njema, hii ni duaul ibada. Katika khutba ya leo tunataja adabu na masharti ambayo dua inatakiwa iwe na masharti hayo, au kwa taabiri nyingine, mwenye kuomba dua anatakiwa ayachunge masharti hayo. Hayo masharti, adabu hizo zikikosekana, dua itakuwa ni yenye kukataliwa na dua itakuwa sio yenye kujibiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa lugha nyingine, dua kama ile itakuwa haiendi kokote, itakuwa ni dua ambayo haijasihi. Adabu ya kwanza na sharti ya kwanza ambayo ulama wa aqida wanasema a'zamu shuruti dua walladhi la yasihu duau illa bihi wala yurfa'u amalin illa bihi al-ikhlasu lillahi ta'ala. Sharti ya kwanza, adabu ya kwanza ambayo ulama wa aqida wanasema dua yoyote ambayo mwanadamu ataomba, ibada yoyote ambayo mwanadamu atatekeleza ikakosa sharti hii ya kwanza ambayo ni sharti ya ikhlas, dua hiyo haikubaliwi, ibada ile haitokubaliwa. Katika Suratul Isra aya ya 22, qala Allahu ta'ala la taj'al ma'a Allahi ilahan akhara fataq'uda madhmuman makhdhula. Qala as-Sa'di fi tafsirihi ay la ta'taqid anna hunaka ahadan min al-makhluqina yastahiqu shay'an min al-ibadati wala tushrik billah fa innaka in fa'alta fa inna dhalika da'in lidhammi wal khudlan. Anasema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Isra, tafsiri ya juu, la taj'al ma'a Allahi ilahan akhara, usifanye pamoja na Allah tabaraka wa taala Mungu mwingine, ili kufanya kwako vile itakuwa ni sababu ya wewe kuchukiza mbele ya Allah tabaraka wa taala, itakuwa ni sababu ya wewe kuachwa na Allah tabaraka wa taala, asikunusuru, asijibu dua yako, asikusaidie kwa njia yoyote. Makhdhula ghairul mansur ghairul muan, ni aliyewachwa asiyesaidiwa kwa njia yoyote ile, asaidiwi. Lakini Imamu Saadi katika tafsiri yake anasema maana ya aya ay la ta'taqid, na hii ni muhimu sana, la ta'taqid, usije ukaamini wewe, usije ukadhani ukawa na itikadi anna ahadan min almakhluqina, ya kwamba kuna chochote katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala yastahiqu shay'an min alibada. Usije ukaamini ya kwamba kuna chochote katika viumbe vya Allah kinastahiki ibada. Kufanya hivyo peke yake, hiyo imani peke yake, itikadi hiyo peke yake ni sababu ya ibada yako kutokubaliwa, ni sababu ya dua zako kutokubaliwa. Ina maana mwanadamu anaweza akawa na kitu kwa fikra zake, na watu wengi wako hapa, kwa fikra zake, kwa imani yake, kwa itikadi yake, kwamba kile kitu kinamzuia na madhara, kile kitu kinamletea kheri, lakini haja kiomba. Kwa akili yake yeye anaswali, anafunga, ameenda hija, hajawahi kusimama mbele ya ile chupa ambayo ameitundika Mbele ya nyumba yake au kwenye gari yake au sehemu yake ya biashara, au amevaa mkononi au amefungiwa shingoni au kwenye kiuno. Kwa akili zake hajawahi kuomba ile hirizi. Ni kweli hujaiomba, hujaiweka mbele yako ukaiomba, kama vile mwenye kuabudu sanamu anavyofanya, au yule wa ng'ombe au yule wa picha. Wewe hii yako unayo, hujaiomba, lakini umefanyaje? Unaamini ya kwamba inakutetea, unaamini ya kwamba ina madhara itakuzuia nayo, ina kheri itakuletea. Umo katika washirikina. Hiyo ndio maana la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, anasema Imam katika tafsiri yake, usiamini. Kwa hiyo ikiwa unaamini ya kwamba kuna chochote katika viumbe vya Allah kina manufaa au kina madhara dhidi ya Allah tabaraka wa taala, bado ikhlasi katika ibada, katika dua hauna. Twende katika Suratul Mu'minun 117. Allah tabaraka wa taala anasema, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihu lkafirun. Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara, ay man ya'taqid, yoyote ambaye anaamini ya kwamba kuna chochote katika viumbe vya Allah kinaweza kufanya kazi ya Allah, kinastahiki ibada ambayo ni haki ya Allah, la burhana lahu. Anasema Imamu Saadi, idhan fa kullu man daa ghaira Allah la burhana lahu, natija ni kafir. Angalia hatari iliyoko. Ina maana watu wanaweza wakavaa hizi kanzu na kofia mpya na vilemba wakaswali, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu kufaa. Kwa nini? Anamuomba Allah na kuna vitu vingine anaamini ya kwamba pia vinastahiki ibada. Ni masala ya hatari na ni masala ambayo ni fiche, watu wengi hawaelewi. Unaswali lakini unaamini ya kwamba kuna sharifu amezikwa mahali, ukitia dua pale moja kwa moja, la burhana lahu, hana hoja siku ya Kiyama, hana dalili. Ataulizwa aliyekuamrisha kumwabudu huyu nani? Hana hoja, hana dalili, bimaana hajaamrisha Allah kufanya hivyo. Kisha akasema makafiri hawatofaulu. Aya inaonyesha kwamba kumuomba asiyekuwa Allah, kuamini ya kwamba asiyekuwa Allah anastahiki chochote katika ibada ni ukafiri. Twende katika Qasas, Suratul Qasas 88. Allah tabaraka wa taala anasema wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar la ilaha illa huwa kullu shay'in halikun illa wajha lahu alhukmu wa ilayhi turja'un. Anasema al-Imamu Sa'di, ay akhlis ibadataka lillahi wahdah la ilaha illa huwa. Angalia ukitafsiri kwa Kiswahili tofauti kabisa na anavyotafsiri Mwarabu tofauti kabisa. Hapa wala tad'u ma Allahi ilahan akhara, lau tukitafsiri kwa Kiswahili utasema usimwabudu Allah pamoja na Mungu mwingine. Tafsiri ya Qur'an anasema ay akhlis ibadataka lillah, Itakase ibada yako kwa Allah tabaraka wa taala peke yake, usimwabudu mwingine, usimuombe mwingine, muombe Allah peke yake. Sharti ya kwanza kumtakasia Allah tabaraka wa taala ile dua. Usiombe, usiitakidi ya kwamba kuna mwingine naye akiombwa huwa watu hupata kheri, bado. Na hapa tumefeli wengi. Ukienda katika suratu Ghafir aya ya 14, Allah tabaraka wa taala anasema fad'u llaha mukhlisina lahu ddina walau kariha alkafirun, muombeni Allah tabaraka wa taala peke yake kwa kumtakasia dua, kwa kumkusudia yeye peke yake, hata kama watachukia makafiri. Kwa nini? Kwa sababu wao hawamuombi Allah peke yake. Hata wakimuomba, lakini wana vitu vingine wanaomba pia, kama vile itakavyokuja katika pointi ya pili. Ukienda katika Suratul Jinn aya ya 18, Allah tabaraka wa taala anasema wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Nakira fi siyaqi nafi tufidu al-umum, wanavyosema ulama. Usimuombe Allah tabaraka wa taala pamoja na kitu kingine katika viumbe vyake, sawaun kwa kitendo kama umesimama ukakiomba kile kitu ama haujaomba, lakini kwa moyo wako naamini una itikadi ya kwamba kuna kitu kingine pia ukiomba kinaleta kheri au kinaweza kikaleta kikazuia madhara. Bado pointi ya kwanza ya dua hauna, nayo ni al-ikhlas. Athani an yattakhidha da'i wasilatan min alwasaili almashru'a. Na hapa ndipo kuna kazi, hapa ndio kuna balaa. Sharti ya pili na adabu ya pili ya dua ni wewe mwenye kuomba uchukue wasila ambayo inafaa kisheria. Wasila ni kitu gani? Ni kitu ambacho kinakuwa baina yako wewe mwenye kuomba na yule unayemuomba. Kwa hiyo unaomba kwa kupitia kitu hicho, unamtajia Allah tabaraka wa taala kwa kitu fulani, ya Allah, na kuomba kadha wa kadha. Hiki kitu unachokitaja hapa katikati baina yako na Mola wako kinaitwa wasila, yani njia ya kupitia ili ufikie yale malengo yako. Sasa hii wasila, kunayo wasila ambayo yafaa kisheria na kuna wasila ambayo ni ya haramu. Kuna wasila ambayo ni ya bid'a, bado ni haramu. Kwa hivyo ulama wa aqida akiwemo Ibn al-Qayyim rahimahullah na wengineo wengi wanasema wasila inagawanyika sehemu tatu muhimu. Sehemu ya kwanza ni duaul amwat walistighathatu bihim, ni watu kuwaomba wafu. Kuna watu wanaomba wafu, haombi dua mpaka aende kaburini. Haya mambo Waislamu mpaka leo watu wanafanya, mpaka leo, na miaka yote hiyo na ilmu yote hiyo, mpaka leo kuna watu hawaombi dua wakaridhika mpaka watajwe waliokufa wamezikwa, mpaka atajwe jina la shekhe fulani wali, na mwingine ni sharifu kwa madai ya mwenye kuomba, na mwingine sijui ni nani, ni mtukufu. Duaul amwat, kuwataja wafu wakati wa dua.
Walistighathatu bihim, na kuwataka hawa wafu wakusaidie, wakunusuru kutokamana na matatizo. Wanaombwa wafu. Wadhabhi lahum, na hata kuchinja. Kuna watu wenda kaburini wakachinja wakamwaga damu. Wa huwa shirku akbar, na hiyo ni shirki kubwa, almukhriju min almilla, ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Na mpaka leo yanafanyika haya, shekhe na kanzu yake na kilemba kaburini mpaka leo. Hiyo ni aina ya kwanza ya wasila, watu kuwataja walioaga, waliotangulia, watu wamezikwa muda mrefu, wanaabudiwa huku. Aina ya pili ni atawassulu bidhawatihim, kama hakumuomba moja kwa moja, anamuomba Allah kwa dhati ya yule mtu ambaye yeye anaamini ni mtu mwema, ni mtume, ni malaika, ni walii, ni sharifu, ni shekhe mkubwa. Wanasema ulama, ka an yakula dai, kama vile mwenye kuomba kusema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, bi Muhammadin ad'uka kadha wa kadha, kwa utukufu na kwa cheo na kwa dhati ya mtume wako Muhammad. Waonaje? Yani mtu anaomba anamtaja Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dua nzuri sana hiyo. Hujui mtu kumtaja mtume aseme bi Muhammad au bi Musa au Isa, kama vile mnavyosikia manaswara wakisema kwa jina la Yesu. Wako Waislamu nao kwa jina la Muhammad, bi Muhammad. Wako watu wako hivi na hata akiteleza kidogo, mtume. Mtume ndiye anakusaidia usianguke. Ni Mungu ama ni mtume? Hii ni aina ya pili ya wasila ambayo ni haramu vile vile. Haufai kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kumtajia mtu, hata mtume. Uombi Mwenyezi Mungu ukamwambia kwa jina la Mtume Muhammad na kuomba, kwa jina la mtume wako Musa na kuomba, hakuna. Haram, ni bid'a, ni uzushi. Wasila hiyo haipo. Wakati wa mtume, mtu mmoja amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, masha Allahu wa shi'ta, Allah akitaka na wewe. Yani ameweka matakwa ya mtume pamoja na matakwa ya Mwenyezi Mungu pamoja, na hiyo ndiyo shirki. Mtume yuko hai, anaambiwa masha Allahu wa shi'ta. Mtume akakasirika akasema, ajaaltani lillahi niddan, umenifanya mimi kuwa mshirika na Mwenyezi Mungu katika matakwa yake. Qul ma shaa Allahu wahda. Pale pale mtume yuko hai. Akuje shekhe leo atuombee dua kwa jina la mtume, kwa jina la wema waliotangulia, mashekhe watu wakubwa kubwa wanatajwa, wewe hauna habari. Amin, amin. Dua hiyo haikubaliwi, wasila yake ni wrong, ni bid'a, ni uzushi, haiendi hivyo. Allah tabaraka wa taala anasema qul ud'u llaha, tumetaja katika khutba iliyopita, qul ud'u llaha au ud'u rrahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah anataka tunapomuomba tumuombe moja kwa moja, tumtaje yeye, jina yoyote ambayo unajua ya Allah umtaje kwa jina lake.
Na hii ndiyo tawassul aina ya tatu ambayo inakubalika. Njia ya kupitia katika dua, utaje jina la Mwenyezi Mungu, utaje sifa ya Mwenyezi Mungu, umtajie Allah matendo mema katika matendo ambayo umemtendea yeye, matendo ambayo umeyatenda kwa ikhlas. Kwa hiyo kuna tawassul bi asma'illahi wa sifatihi wa a'mali as-saliha. Unamuomba Allah kwa kutaja jina katika majina yake, ya Tawwabu tuba alaina, ya Rahim irhamni, ya Razak urzuqni. Unataja jina lake, unataja sifa katika sifa zake. Au umwombe Allah, mwambie Allahumma biimani bika as'aluka kadha wa kadha. Unamuomba Allah kwa amali njema katika amali ambazo umewahi kuzitenda wewe katika maisha yako kwa ajili ya Allah. Kisha ulama wakataja kisa cha wale watu watatu ambao kwamba walisafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kisa ni kirefu, lakini kwa ufupi ni kwamba walitawassal wao na amali zao njema. Watu watatu ambao kwamba waliingia katika pango wakiwa katika safari, usiku ikawafikia, wakaingia katika pango ili walale, asubuhi waendelee na safari zao au safari yao. Kisha kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, jiwe likabiringika likafinika mlango wa ile pango. Wale mabwana watu watatu pale ndani ya pango wakakubaliana, wakaambizana wao kwa wao, wakasema jamani, leo hatuwezi tukatoka katika hii pango isipokuwa kila mmoja wetu amuombe Mwenyezi Mungu na amali yake njema ambayo amewahi kuitenda. Watu wanatawassal na amali njema, sio kutaja majina ya wafu, sio kutaja majina ya masharifu mawalii, sio kutaja majina ya mitume. Unataja jina la Mwenyezi Mungu, sifa katika sifa za Allah, au amali yako njema ambayo umewahi kuitenda, unaamini the best amal uko nayo, unamtajia Allah kwamba kwa amali yako, kwa amali yangu ambayo nilifanya kadha wa kadha, kama nimefanya kwa ajili yako ya Allah, na kuomba utuondoshee ama uniondolee tatizo hili. Hiyo inaitwa tawassul ambayo inafaa kisheria, imeruhusiwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu au sifa katika sifa zake au amali katika amali zako njema. Kinyume na hivi hakuna, hairuhusiwi, ni makosa. Na ndio kwa maana unaona shirki mpaka sasa bado ipo, wako watu wengi wanaabudiwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza mashhadi ya siku ya Kiyama. Ukienda katika suratu Yunus aya ya 28, Allah tabaraka wa taala anasema wa yauma nahshuruhum jami'an, siku ambayo tutawafufua wote viumbe vyote, yani siku ya Kiyama. Thumma naqulu lilladhina ashraku makanakum antum wa shurakaukum, tutawaamrisha wale waliokuwa wakiomba kinyume na Allah tabaraka wa taala wasimame kando, pamoja na wale waliokuwa wakiombwa, simameni hapo. Waqala shurakauhum, wale waliokuwa wakiombwa wakiabudiwa kinyume na Allah watawakana wale wenye walikuwa wakiomba, wale wenye walikuwa wakiabudu, watasema ma kuntum iyana taabudun, nyinyi hamkukuwa mkituabudu sisi, hamkukuwa mkituomba sisi, hatuna habari. Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin, Allah ndiye shahidi baina yetu na nyinyi ya kwamba sisi hatuna habari kama mlikuwa mkituomba sisi, hatuna habari kama mlikuwa mnatuabudu. Ile hirizi ambayo umefungiwa haina habari kama wewe unaiabudu unaitegemea. Ile sanamu ambayo inaabudiwa haina habari, yule ng'ombe hana habari, yule maiti, yule sharifu, yule walii, yule shekhe hajui kama wewe Unamwabudu, unamuomba akufikishie dua yako. Tabia hii ni ya washirikina. Mwenyezi Mungu anaeleza katika Suratu Zumar, angalia aya ya 3, anasema washirikina wakiambiwa wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, wasimwabudu, wasiabudu kitu kingine, wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Nyinyi msidhani ya kwamba sisi tunaomba haya masanamu. Hapana, sisi hawa ni watu wema, hawa ni watu wema, tunawataja ili wafikishe dua zetu kwa Allah, tunawataja ili watukurubishe kwa Allah. Sisi tuna madhambi mengi, sisi ni wachafu, hawa ni wema. Kwa hiyo tunawataja ili angalau dua zetu ziende. Hoja hiyo ya washirikina mpaka leo ipo. Shekhe anasema hapa pana wema hapa, na Mwenyezi Mungu hujibu dua hapa, mala pana wema hapa. Kuna riwayati nyingi tumezipata, watu wengi wanasema wamekuja hapa wakapata. Kwa hiyo na sisi tumekuja tunatarajia. Unaona, washirikina tunaomba ili watukurubishe kwa Allah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa usalli wa usallimu ala almab'uth bi khairi din habibi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Watukufu wa Islam, hadithi kama hizi bila shaka huwa ni zenye kugonga nyoyo na ni zenye kuchukiza watu wengi. Hilo lazima ulijue hilo, kwa sababu ndiyo sehemu ya vita baina ya mitume na watu wao. Watu hawakugombana na mitume yao kwamba Allah ndiye anaumba, walikubali. Hawakukosana na mitume kwamba Allah ndiye anaruzuku, hapana, wamekubali yote hayo. Lakini tatizo liko hapa katika kuabudiwa Allah peke yake. Hapo ndio kuna vita baina ya mitume na watu wao, na kuna vita mpaka sasa. Kuna hata Waislamu na misikiti kwamba maudhu kama hiyo huwezi kuzungumza, huwezi. Kabla hujapanda mimbar unazungumza nini leo? Ole wako utaje kama badilisha. Kama huwezi kubadilisha, afadhali uache. Kwa nini? Kwa sababu watu bado wanaugua, na ikiwa maradhi haya hayajaondoka hatutafaulu, hatuwezi tukafaulu mpaka siku ile tutamwabudu Allah peke yake. Adabu ya tatu Waislamu ni kutokuwa na haraka katika dua, adamul ajala, kutokuwa na haraka haraka katika dua. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kwamba la yazalu yustajabu lilabd, mja ataendelea kujibiwa dua yake malam yad'u biithmi, maadama hajaomba dhambi. Yaani mtu anataka kufanya maasia, lakini anamuomba Mwenyezi Mungu amjalie yale maasia yafanyike. Hii inaitwa dua biithmi au biqati'ati rahim, ama mtu ameomba kukata kizazi, kama vile kusema Allah niweke mbali na fulani, na pengine ni baba yake, ni mama yake, ni mtu katika familia yake, anamwomba Allah muweke mbali na mtu huyo. Hiyo ni dua ya haram ya kukata kizazi, inaingia katika ile dua biithmi ya kuomba maasia. Lakini hii imetajwa peke yake kwa kuonyesha uzito wake. Mtume akasema ma lam yuajjil, dua itajibiwa maadama mtu hajaomba dhambi, hajaomba kukata kizazi. Ma lam yuajjil, hajakuwa na haraka. Waliokuwepo wakamuuliza Mtume wakasema, ya Rasulullah, wa mal istijal, kuharakisha ni vipi? Mtume akasema, yaqulu da'autu wa qad da'autu falam ara yastajibu li, nimeomba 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 sijaona nikijibiwa. Fayastahsiru inda dhalika fayadau dua, kisha anaingia anakata tamaa, Kisha nawacha kuomba. Huyu amefanya makosa na amekosa adabu katika adabu za dua. Usiwe na haraka, omba hata kama ni miaka yote, usiwe na haraka, usiombe kitu cha haramu. Kwa hiyo ni sharti ya nne. Sharti ya tatu ni kutokuwa na haraka ya kuona majibu, na sharti ya nne ni kutoomba kitu ambacho ni cha haramu. Na dua inajibiwa na moja katika njia tatu: ima Allah akupe kile kitu ambacho kwamba unaomba, ama Allah akuepushe na matatizo, ama Allah tabaraka wa taala akuwekee kile kitu ambacho kwamba unachokiomba akhira. Ukifika akhira ukione kile kitu ulichokuwa ukiomba 100% umepata akhira, lakini amekuzuia duniani kwa hikma ambayo anaijua yeye. Kwa hiyo tusiache kuomba, usiwe na haraka ukasema mimi nimeomba sijajibiwa, ustadhi hebu omba. Wewe pia omba, endelea kuomba. Sharti ya tano ni kutofanya itida. Itida kwa ufupi, kwa sababu muda umemalizika tayari, ni mtu kutoomba kwa kelele. Wakati unapoomba usipige kelele. Na sharti ya sita nikimalizia, japo kuwa hazijaisha, lakini hizi ndio muhimu. Ya sita ni kwamba wakati tunapoomba dua tuwe na yakini na Allah tabaraka wa taala kwamba anatusikia na atatujibu. Husnu dhanni billah, athiqatu bil ijaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yaqulu Allahu taala, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwa dhana ya mja wangu. Imamu al-Qurtubi anasema ay dhannu al-ijabati inda dua, ikiwa una dhana ya kwamba Allah atakujibu dua yako atakujibu. Wa dhannu al-qabuli inda tauba, na vile vile wakati unapoomba tauba uwe na dhana ya kwamba Allah atakubali tauba yako, anakubali. Wa dhannu al-maghfirati inda al-istighfar, na uwe na dhana ya kwamba Allah atakusamehe wakati unapoomba msamaha. Wa dhannu al-mujazati inda al-amali salih bishurutiha au inda al-ibadati bishurutiha, na uwe na dhana ya kwamba Allah atakujibu, atakulipa amali zako njema ambazo unazozitenda. Tamassukan biswadiqi wa'dihi, kwa kushikamana na ahadi ya Allah ya kweli. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu anasema niombeni nitawajibuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.